Ebana, tunaendelea kutoka pale tulipoishia ambapo tunamwona First Lady akizidi kueleza siri zote za rais mbele ya huyu mlinzi. Yote kwa yote akitaka tu huyu mlinzi adate na hatimaye wawe wanazagamuana kwa kwenda mbele. Ila Max aligoma bwana na akataka kuondoka zake. First Lady alivyoona kwamba show imefeli ilibidi asepe haraka na kumwacha huyu mlinzi nyuma. Lakini kumbe mtoto wa kiume wa rais alikuwa amejichimbia humo humo ndani akisikiliza na kumpiga chabu mama yake, jinsi ambavyo mama alivyokuwa akimtongoza Max. Jackson aliinuka na kuanza kumsifia Max huku akimwambia Max kuwa awe makini sana, maana mama yake hajawahi kukosa anachokitaka. Max alipuuza, maana anamfahamu fika huyu dogo kuwa ni mwehu na ni addicted wa masuala ya nyeto sana. Basi bana, Max alitoka na kurudi kuelekea ofisini kwake, lakini alipofika ofisini kwake alikutana na Kahil. Kahili akashangaa kuona flies ya Max ipo wazi, alafu isitoshe mchizi ananukia harufu ya perfume ya First Lady. Kahili alihisi kitu kichwani mwake, maana anafanya kazi ya kimya kimya, ili waweze kumtoa huyu Rais Hunter na mkewe madarakani, maana uongozi wao umejaa skendo za kutosha sana. Basi siku hii President Franklin Hunter, rais wa mchongo huyu, aliwaza sana namna ya kumpata tena yule mchepuko wake. Akasema wala usintanie, akabonyeza button maalumu ya alarm ya emergency. Wazee wote wa usalama wakatoka nduki kwenye ofisi zao na kuelekea mpaka ofisini kwa rais ili kujua nini kimehappen. Lakini walipofika, rais aliishia kuwatukana sana na kuwataka wote watoke nje ili abaki tu na mlinzi mmoja ambaye huyu ni Maxi. Maana Maxi huyu ndo mtaalamu wa kumtafutia presida vichenchede. Presidenti alimwagiza Maxi aende dukani kwa Denisi, yule mchepuko wake, kisha amlete hapo Ikulu kwa namna yoyote ile, ikibidi hata fosi ya ziada itumike. Maxi alitii amri, akatoka nje tayari kabisa kwa kwenda. Ila wakati Maxi akiwa mlangoni tayari kwa kwenda, alishangaa tena kumkuta Kaili akiwa amesimama hapo nje kwa utulivu mkubwa sana, na wala Max asijue kwamba Kahili anachunguza kitu gani humo Ikulu. Wakati wakiwa wanatembea zao kutoka nje, Kahili na Maxi Kahili alianza kumshika na kumtomasa tomasa Max mwilini. Ghafla bwana Donald akawafuma na kuwakurupua. Si unajua tena mambo yetu ya Jason alipigiwa simu na dada yake akaulizwa kuhusu hali ya huko Ikulu, lakini Jason akamwambia sister yake kuwa asijali, maana hali ipo shwari, bali yeye aendelee tu kuzagamuana na Priki bila kujali, ila wakati wa kurudi akumbuke kumletea banki, maana ameimisi sana. Yaani hawa watoto wa rais wako na mwendo kasi balaa, kila mtu na ustaarabu wake. Huyu anapiga chabo watu hovyo, huyu mwingine naye anachepuka na wahuni wa mtaani bila kujali. Kumbe Kaili ana mchezo wa siri sana anaofanya na yule Black aliyemzagamuaga mke wa Donald kwenye vyuo vya airport siku ile, maana wote wana njama moja ya kutaka kumchafua rais na uongozi wake ili watu wasiwe na imani nao, na mwisho wa siku wamuondoshe rais madarakani kiurahisi sana. Basi Kahili alimfuata Bobby na kumtaka atoroke, maana ishu yake isha naswa na askari wa usalama wa taifa, hivyo kimeshanuka huko. Bobby aliposikia hivyo alifurahi, maana yeye mambo hayo ya kuwindwa ndo ishu anapenda. Bobby alichukua simu maalumu banafoni hii, kisha akampigia Lili. Lili akaogopa sana, maana hakujua kuwa kumbe bado mwamba yupo na anamfuatilia kimya kimya. Bobby alimsihi tu Lili kuwa awe makini na maafisa wa usalama wa taifa na chochote watakachomuuliza kumhusu yeye aseme kwamba hajui. Lili alikubali bwana, maana sio siri show aliyopewaga airport na Bobby ilikuwa ni tamu na ya kumfurahisha sana, hivyo kwake ikawa ni ngumu sana kumsahau huyo mchizi. Basi jioni ya siku hiyo hiyo Kaili alielekea home kwa Lili, akakaribishwa ndani na akazama vizuri kabisa, akaanza kumhoji Lili maswali kuhusu Bobby, maana Kaili ndo afisa usalama aliyepewa kesi hiyo ya Bobby ili aifuatilie.
Huku mjengoni, yani Ikulu hapa ndani ya Ikulu ya Marekani, First Lady alipita sebuleni na kumkuta Jason akiwa amesiti zake alone. First Lady akamwambia Jason amwite sister yake ili wakapate chakula cha jioni, ila Jason akajibu simple sana na kusema sister yake hayupo, ametoka nje ya Ikulu. Ehe. First Lady alichoka mara baada ya kusikia kauli hiyo, ikabidi aende kwanza chunguza chumbani kwa binti yake, ila kweli alipofika alimkosa binti yake humo ndani ya White House. Wazimu ukampanda kama wote, akawafuata wale walinzi wa Ikulu na kuanza kuwagombeza sana, kisha akawapa oda nzito sana kwamba wahakikishe binti yake anapatikana ndani ya saa 1. Kinyume na hapo wote watapoteza kazi zao. Da, yani mambo yakaanza kuwa mambo sinajua tena. Huku magetoni, binti wa rais alielewa show tamu ya muhuni Priki. Binti akawa hataki kabisa kurudi Ikulu, akawa yupo radhi aishi na pusha huyu ili mradi tu apate uhuru wa kutosha. Ila mwamba Priki akagoma, akaona hiyo ni ishara tosha ya yeye kusakwa na ma Secret Service wa Ikulu kama ndege. Ila wakati wakiwa bado magetoni, huku binti wa rais akiomba apigwe tena ududu upya, walishangaa kumwona Beri akija na kuingia hapo magetoni bila hata kubisha hodi. Binti wa rais akazidi kudata, maana tukumbuke huyu binti wa rais alishawahi kumsingizia Beri kesi ya ubakaji mpaka babake na Beri akafukuzwa kazi ya upishi kule Ikulu. Priki alivunja ukimya bwana, ikabidi amweleze binti wa rais kuwa Beri ni binamu yake. Hapo hali ikageuka tena. Tukirudi huku Ikulu, First Lady alienda chumbani kwa rais akampasha habari kuwa binti yao katoroka, ila rais akakataa kabisa kuamini, akihisi pengine mkewe anamtania kama kawaida yake. Ikabidi First Lady aondoke zake, maana huyo rais hajali chochote kuhusu ishu za familia. Yeye yupo zake bize tu mtandaoni kuchagua wanamitindo. Muda huo huo Max alipiga simu kwa rais akamjuza kuwa tayari kashampata Denisi, I mean yule mchepuko wa presida. Rais akamtaka Max asije na huyo mchepuko moja kwa moja hadi home. Maana bado mkewe yupo, hivyo itakuwa jau sana. Yaani huyu rais ni mzee wa drama kupita kiasi. Toka aingie Ikulu hajawahi kufanya kazi yoyote ile na zaidi ya kula bata tu na kuwazagamua warembo wa maana, tena kuwazagamua kwa mstari. Kumbe binti wa rais bwana aliamua kurudi Ikulu kwa mguu siku hii, ila wakati akiwa katika harakati za kukata chocho za mtaani, bahati mbaya akagumiana na wahuni, alafu kwa bahati mbaya zaidi tena akawaletea mashauzi na mambo ya kuwavimbishia wajuba, wakamtia kimiani bwana na kumsogeza magetoni. Hivi wewe unadhani hao wajuba wanaenda kumfanyia kitu gani huyu binti wa rais? Niandikie kwenye comment ili tujue nini kita happen. Huku nyumbani kwa Donald napo hali ilizidi kuwa tete, maana Donald alipigiwa simu ya kazi usiku usiku sana, akaambiwa kuwa binti wa rais katoroka. Ikabidi Donald amwache mkewe na kuondoka kuelekea Ikulu. Ila mara baada ya Donald kutoka nje, mkewe alimfuata kwa nyuma na kumsindikiza tu mumewe kwa macho, maana huyu dada ni anateseka na hamu ya tendo sana, kwani kila siku mumewe yupo bize na shughuli za kazi huko Ikulu. Ila wakati bibie Lili anarejea chumbani, ili atafute usingizi japo kwa upweke, alishangaa kumkuta Bobby tayari kazama ndichi, yani kazama kama mzuka. Lili akapoteza control, akili ikawa ishaanza kuiwaza show ile tamu aliyowahi kupiwaga kule airport kwenye vyuo. Mchizi akamvutia huyu mama kifuani na kumtuliza. I say hii movie sio poa kabisa. Nikuombe tu usubscribe, ulike, ucomment na ushare ili mzigo uzidi kufika mbali. Lakini nikuombe tukutane kwa siku ya kesho, muda na wakati kama huu, ili tuweze kuendelea na sehemu ya 5 ya mzigo huu mtamu sana. Fanya hivyo maana utakuwa umetisha mtu wangu. Like, subscribe, comment na share, mambo yaweze kwenda sawa. Hasta la vista.